Nasoma na malengo ya kuwa kitu fulani, yaani hapo umeshajiweka, hayo ni maono. Lakini kuna ndoto ambayo inakuja usiku kwamba Shuku ameenda, labda nilikuwa niko nafanya kitu fulani sehemu fulani, lakini kile kitu kikatokea, maanake ndoto yako ni ya ukweli. Lakini kuna mtu unaweza ukaota ndoto lakini sio ya ukweli. Kuna kisa kimoja ambacho mtu anaweza yaani kila mmoja anaweza kajielezea kwamba mfano mimi nikiota ndoto ni kwamba sitakiwi kwenda sehemu fulani, haiwezekani na siwezi nikatoka. Nikienda lazima nipate kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tambua wewe kijana ambaye unasoma, tambua kijana wewe ambaye unamtumikia Mungu, una ndoto zako ambazo umeshaota. Kila mmoja na ndoto yake ambayo ameshaota. Lakini tafsiri ya hiyo ndoto yako ambayo umeiota anayo Mungu. Ukimpigia magoti Mungu na kumuomba Mungu atakusaidia na kutafsiri ile ndoto ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe vijana.
Amen.
Hata katika masomo yako vijana ambao wametangulia asubuhi nimewafundisha kwamba unaweza ukaota ndoto kwamba ule mtihani ambao kesho tunaenda, yaani Mungu akakuonyesha kabisa mtihani wote, ukaenda kujibu na ukaupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeshatokeaga hivyo kwa watu, hata mimi pia imeshanitokeaga. Yaani nawaza usiku nitajibu kitu gani, lakini ukilala unaota ndoto kwamba ule mtihani ni mwepesi, nenda tu kasome topic fulani, utajibu mtihani vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tambua kwamba hii ndoto ya Mfalme Nebukadneza ilikuwa ngumu. Wale waganga ukiendelea huko mbele utaona kwamba walioweza kutafasiri ile ndoto ni watu ni mtu mmoja ambaye alikuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Danieli ndiye alikuwa na uwezo wa kutafasiri ile ndoto, na yeye pia alilala usingizi, Mungu akamwonyeshea ile tafsiri ya ile ndoto, akaenda kumwambia mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza tuwe kama Danieli. Danieli alikuwa mcha Mungu, alimtumikia Mungu kwa imani, alimtumikia Mungu kwa kujitoa. Na sisi vijana tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa kujitoa. Jina la Bwana libarikiwe. Usilegee katika neno la Mungu, usizembee katika neno la Mungu. Kila wakati unatakiwa ushike neno la Mungu na kuweza kulisoma. Na nawafundisha vijana wangu ambao wako hapa Mtanga kuwa kila baada ya wiki moja tenga muda kusoma neno la Mungu. Unapokuwa umetoka shule, hakikisha unatenga muda wako kusoma neno la Mungu. Na wewe pia kijana ambaye upo sekondari, jaribu kuwa na muda wa kumuita Mungu. Uweke uwepo wa Mungu kwako, na Mungu atakusaidia kwa kila jambo unalofanya. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana
Amen.